Kwa sababu iko miruba mingi inayotafuna wanadamu siku hii ya leo. Na ndio maana naweza nikakwambia simama hapa utoe tu shilingi 23,000 kwa ajili ya Biblia hii, unashindwa. Lakini kuna binti mruba mmojawapo katika maisha yako anaitwa kadi ya harusi, na unapeleka 50,000, unashindwa kununua silaha moja kwa ajili ya askari ambaye umemwajiri kwenda vitani, na unakwenda kupeleka kwenye kadi ya harusi, eti kisa unaye binti ambaye ataolewa kesho, na hivyo unaona kwamba usipopeleka kadi ya harusi wakwako hatachangiwa. Unaweza ukawa na kitu kidogo ndani ya maisha yako ambacho sasa hivi unawaza, huyu mchungaji naye anakuja na habari gani? Mbona mimi nimekubali kuja na hizi zote? Angalieni mnadhiri wa Mungu aliyekuwa anaitwa Samson. Aliishi katika maisha ambayo yalikuwa ni mema. Mungu alimuita Samson kama mwamuzi kwa ajili ya kufanya kazi ya Israeli. Shetani akagundua huyu dawa yake ni moja tu, ni kumkabidhi binti mruba huyu. Akakabidhiwa binti mruba. Samson akiwa anaendelea na shughuli zake, akajikuta kichwa chake kimewekwa kwenye mapaja ya Delila na anaanza kubembelezwa. Akabembelezwa mara ya kwanza hakusema, akabembelezwa mara ya pili hakusema. Delila hatosheki kama binti mruba. Binti mruba anaendelea kuhangaika ili kwamba aweze kumkamata huyu Samsoni. Mwisho Samsoni akamwambia, toka nilipozaliwa wembe haukupita kichwani mwangu. Na ndipo hapo binti mruba akamaliza kazi yake ya mwisho, akawaita Wafilisti. Samsoni anaamshwa, anaamka, kumbe mruba alishamaliza kazi. Kwishi. Anaishia kwenda kutobolewa macho.